Wewe umenufaika vipi kwenye mkopo wa asilimia 10?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba niangalie huku kwa sababu kidogo na changamoto ya uone. Ndugu zangu niliopo mbele yenu hapa, ninaitwa Ramadhani Mlamba, ni mnufaika wa fedha za serikali ambazo zile zinaitwa 10% kupitia makundi maalum tunapewa 2%. Kwa hiyo nipo hapa kwa kuwakilisha makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Nitatoa historia fupi sana kulingana na wakati. Mimi ni mtu wa mitaani kama watu wengine wa mitaani. Niko hapa kutoa historia yangu kama nilivyosema ni fupi sana. Ndugu mgeni rasmi, hapo mwanzo nilikuwa ni mtu wa kuombaomba mitaani na kuombaomba katika ofisi mbalimbali za umma na binafsi. Lakini hivi sasa nimekuwa ni mwajiri wa watu takribani 40. Kwa nini nimekuwa ni mwajiri takribani watu 40? Nilipewa fursa ya kupatiwa kiasi cha shilingi milioni 80 taslimu za Kitanzania kupitia halmashauri ya manispaa ya Tabora. Fedha zile niliweza kupata kifaa cha gari. Gari ile ni kwa ajili ya kusambaza madini ya ujenzi, yani material ya ujenzi katika maeneo mbalimbali, taasisi za binafsi na taasisi za umma. Gari ile imeniwezesha kupata gari nyingine. Elewa, kupata gari nyingine ndani ya mwaka mmoja. Hivi sasa nimekuwa ni baba wa gari mbili. Lakini mbali na hapo, mimi nina maeneo mbalimbali ambayo yamesababishwa na hiyo mtaji wa mkopo wa 2%. Nina hekari takribani 20 ambazo zile heka 20 zinaniwezesha nikipata mteja anaohitaji mchanga katika maeneo mbalimbali, ninakwenda kwenye shamba langu lile pasipo kudaiwa na fedha yoyote, ninakwenda kuchukua kwa kuajiri wale vijana wanachimba na kupakia katika tipa lile. Na ndio maana nikasema nina vijana takribani 40 ambao wanategemea kupitia mimi. Lakini pili, ninalipa kodi kupitia ile 2% niliyopatiwa na serikali. Kwa hiyo niko hapa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuona vijana hususan sisi makundi maalum. Na nipende kusema tu kitu kimoja ndugu zangu, mimi sina ndugu waliopo serikalini na wala sina mtu yoyote ninaomfahamu kupitia eneo lolote la serikali, bali ni fursa ambayo iliyopo mbele yangu na mimi nikaamua kuidakia mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yanawezekana na sio historia, yanawezekana kwa vitendo ndugu zangu. Tumpigie makofi mengi Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Lingine ninapenda kuambia ndugu zangu, mimi lengo langu ni kuwa na kampuni kubwa sana kwa hapa mkoa wa Tabora. Hapo nyuma ndugu zangu au mgeni rasmi, nilikuwa nikipita njiani nasontwa kwamba yule albino kapita, lakini sasa hivi ninaitwa yule zungu kapita. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sasampa ndugu zangu. Na naongea haya sio yanatoka kwa kubuni, yanatoka kwa hali halisi niliyokuwa nao mwanzo. Niwashukuru idara ya maendeleo ya jamii ikiongozwa na ndugu yangu Tumaini. Hawa mheshimiwa ndio waliniona mimi niko mtaani, wakaniambia wewe unahangaika, njoo hapa tuweze kukusaidia. Una malengo gani? Nikawapa malengo yangu, alhamdulillah wakayapokea malengo yangu, na leo hii nimekuwa ni tajiri mtoto, tajiri wa kizungu Tabora.
Asante sana, asante sana.
Asante ndugu zangu. Nikimalizia hivi sasa ninatarajia kununua gari lingine, gari la tatu. Elewa, gari la tatu. Na ndugu mgeni rasmi, na kama uamini fuatilia, ninaomba wasaidizi wako hata hapa manispaa waje niwape bank statement ambayo inaonesha mtiririko wa fedha zangu, kwa sababu mnaweza mkasema kwamba hapa labda nina buni tu, lakini hivi vinawezekana ndugu zangu.
Hapa nina upungufu wa milioni 20 tu. Kwa hiyo ikikupendeza mgeni rasmi, inshallah karibu.
Pigeni makofi mengi sana. Nadhani umefanya vizuri kabisa, umekava, unaangalia ulikuwa na we mwenyewe, lakini ajira sasa hivi 40, lakini nasikia kuna vitu vingine umeongeza ongeza, sasa vile usiseme.
Yes. Yes.
Si unavijua? Eh? Au unataka kusema?
Hapana.
Au unataka kusema eh?
Hapana.
Ah, basi alinongoneza kuna vingine ameongeza tena. Asante sana, mpigeni makofi.
Shukrani sana.
Haya, bwana Peter Victor, na wewe tueleze umetusua vipi ndugu yangu?
Naam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana tuyajenge. Ndugu mgeni rasmi, jina langu naitwa Peter Victor.
Endelea.
Ndugu mgeni rasmi, jina langu naitwa Peter Victor. Mbele yako hapa ni katibu wa kikundi cha Kazi Digital. Sisi kikundi cha Kazi Digital ni wanufaika wa mkopo wa 10% wa halmashauri. Sisi tuliweza kujiorganize kama vijana. Tulikuwa vijana mwanzo, tulikuwa vijana watatu, tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu. Ilikuwa ikitokea tumepata kazi kwa siku kazi mbili inakuwa ni changamoto sana. Hivyo tuliona tujiorganize kama vijana, tukakaa vijana tuliofika vijana 8, tukaweza kusajili kikundi chetu, tukaenda na prosesi zote, tukaomba mkopo ule wa 4% kundi la vijana, na tuliweza kufanikiwa kupata shilingi milioni 50. Kwenye hii milioni 50 tuliacha tamaa, kwa sababu vijana wengi unapoandika dokezo, unapopata ile pesa, vijana wengi wanaingia tamaa, unapopata pesa wanaanza kufanya mambo mengine. Lakini sisi tulichukua pesa yote milioni 50, tukaamua kuwekeza kwenye vifaa vya production digital, tukanunua na mziki. Hata huu mziki ambao uko hapo ukumbini ni mziki wa Kazi Digital, namaanisha ni mziki wetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama Kazi Digital kupitia huu mkopo wa 4% kundi la vijana tumefanikiwa kufanya kazi mbalimbali ikiwemo documentary ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania nzima, kampasi zote. Naona kiongozi hapa anajua, anafahamu. Tumezunguka Tanzania nzima mwaka jana kwenye miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Pia mwaka jana tarehe 31 mwezi wa 7 Mwenge wa Uhuru ulifanikiwa kupita kwenye kikundi chetu na tukapata cheti, na ndugu Ismail Ali Ussi aliweza kutupatia 100%. Ndugu mgeni rasmi, sisi kikundi cha Kazi Digital tunaendelea kuona mafanikio mbalimbali, mafanikio mengi. Tuliweza kujiunga na mfumo wa NeST na tuliweza kufanikiwa kupata kazi ya wilaya ya Igunga. Hayo ni mafanikio. Juzi tu kwenye uzinduzi wa kiwanda cha nishati mbadala pale tulipata tenda ya kuhudumia mabango na naam.
Peter, kule Igunga mlipata kazi gani? Hebu tuambie kidogo, mlipata kazi gani?
Igunga tulipata kazi ya kufunga 3D kwenye lile soko ambapo tuliingia kwenye mfumo wa NeST moja kwa moja, na ile kazi tukaweza kuipata. Ndio inamaanisha sisi yani ni vijana ambao tunatambulika kiserikali. Hata mheshimiwa hapa anatufahamu vizuri sana. Tumeshakutana kwenye kazi nyingi na tumefanya kazi nyingi pia. Yeah. Hivyo sisi kama Kazi Digital tumeendelea kuona mafanikio zaidi na zaidi. Lakini ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Sisi kama Kazi Digital, changamoto kubwa tulionayo mpaka sasa hivi, tumefanikiwa kununua mziki wa gharama ya shilingi milioni 36. Tuna vifaa vya kamera vya kisasa zaidi, tunafanya live streaming, tunafanya kazi. Ikitokea hata kwa siku tumepata kazi hata 3 4, tunaweza kuhudumia hizo kazi zote bila changamoto yoyote. Lakini pia sisi vijana tumeweza kutoa ajira zaidi ya 30 kwa vijana. Kwenye upande wa ajira ni zaidi ya 30. Kwa maana gani sasa? Kwa mfano hapa leo tumekuja kufunga mziki. Hapa kuna sound engineer, kuna wale watu ambao wanahusika kubeba mziki, kuna watu ofisini kule, watu wa usafi. Hata ikitokea tumepata kazi 5 ngapi, tunaweza kuajiri vijana wengine. Lakini sio vijana tu, hata watu wengine wananufaika ofisi nyingine, kwa sababu sisi ikitokea umepata kazi tunakodisha vifaa, na tumefanikiwa kulipa bila changamoto yoyote ile. Changamoto kubwa tulionayo mpaka sasa hivi ni swala la usafiri. Kwa sababu tunakutana na changamoto. Kwa mfano tumepata kazi wilaya nyingine au ndani ya mkoa huu wa Tabora, changamoto kubwa ni usafiri. Tunahitaji kuwa na gari zuri la kisasa ambalo litakuwa tunaweza kufanya ile PA, kwa sababu tukipata kazi ya PA inatugharimu tena kwenda kukodi gari sehemu nyingine tufanye matangazo hayo. Hiyo ndo changamoto yetu kubwa, tunahitaji gari kwa sababu ya kufanya PA. Ndugu mgeni rasmi, mimi niendelee kushukuru sana, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulipoona hili jukwaa la vijana, tukaona fursa nyingine tena kwa vijana kama sisi, kwa sababu tumekuwa karibu sana na viongozi wa serikali na viongozi wote kwa ujumla. Sisi kama vijana tunaweza kuwashauri vijana wengine wanapoingia katika mchakato huu wa kuandika madokezo wafate prosesi zote, lakini pia
Muda wako unakaribia kuisha.
sawa. Ndugu mgeni rasmi, nini sasa wito wangu kwa vijana? Wito wangu kwa vijana ni kuambia kitu kimoja, waache tamaa, kwa sababu unapokuta kijana ameandika dokezo labda la shilingi milioni 10, anapopata ile fedha anaingia tamaa, badala ya kwenda kwenye malengo ambayo ameandika kwenye ile dokezo, anaenda kufanya vitu vingine ambayo inaenda kupelekea kushindwa kurejesha ile fedha, hata viongozi kushindwa tena kuwaamini tena vijana. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa hata kwa viongozi kutuamini sisi kama vijana, kwa sababu ukiangalia ni vijana ambao tupo kwenye umri ambao tunaendelea kukua, ni tamaa nyingi, changamoto nyingi, lakini sisi tukaamua tuweke vitu vyote nyuma, tufocus na kitu ambacho tulikuwa tumeandika, na Mungu akatusaidia kwa kweli, tunaendelea kufanya kazi nyingi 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 zaidi, na viongozi wanafahamu hilo. Yeah.
Asante sana, mpigeni makofi Peter. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, inapendeza sana kusikia his successful stories za haya mafanikio na kuwapongeze pia mkoa kwa ujumla kwamba kweli watu wanapata mikopo na tunaona vijana.